Jiwe. Lazaro hawezi kufufuka kama jiwe liko pale. Tupepee Bwana. Haleluya. Haleluya. Akamwambia ondoa jiwe. Wakaliondoa jiwe. Akasema, akaanza kuomba. Akasema, Baba nakushukuru kwa maana wanisikia. Kwa maana unanisikia. Kwa maana umenisikia. Hilo neno ni neno kubwa. Sasa jiulize, Lazaro angali mkaburi, jiwe limeondolewa, lakini Yesu anasema kwa maana umenisikia. Tujiulizane hapo. Lazaro alikuwa ashatoka mkaburi? Kuna swali. Lazaro alikuwa ashatoka mkaburi? Ha? Hayafufuka. Haleluya. Mwambie mwenzako, mimi natoa sadaka yangu ya shukrani kabla sijapokea. Haleluya. Haleluya. Acha nikwambie kitu kimoja hapa. Nitaka nikufunulie kitu kimoja. Yesu alijua ya kwamba wakati atakapomwambia Mungu ninashukuru kwa maana umenisikia, na Lazaro angali kaburini, alijua ya kwamba huyu Bwana hata niacha nishamshukuru. Hata acha na nishamshukuru. Inakuwa ni deni kwako. Unapotoa sadaka yako ya shukrani kabla hujapokea, unaanza kumlipisha. Bwana, nilitoa sadaka yangu ya shukrani. Sasa nipe pea haki yako. Haleluya. Baba mengi kama unaonaka watoto wenu hawaolewi, hamkuwatolea sadaka ya shukrani. Na pia dada mmoja nikamwambia, dada, wewe umekuwa na umri wa kuolewa miaka 30. Niambia ndio, umri wangu umepita, nahitaji niolewe. Nikamwambia ushakafanya nini ili uolewe? Sasa nishaenda kwa maombi, inashindikana, nishaenda kwa fumu, waganga wa kienyeji, inashindikana. Sasa nifanye nini? Nikamwambia dawa ni moja tu. Uende ukatoe sadaka ya shukrani ya kwamba umepata mume, na mume hata mmoja huyamsikiaka kwenye hiyo. Na hakuna mwenye ameyafanya mapenzi na mtu. Lakini mwambie Mungu, ninatoa sadaka yangu ya shukrani kwa maana nilifanya nini? Nimepata mume. Akaniambia mchungaji, hiyo kitu kinawezekana. Nikamwambia kinawezekana kama uko na imani. Haleluya. Haleluya. Yaani hata Yesu alipoomba Baba aliweka imani ya kwamba kenye kitafanya hapo. Haleluya. Sasa nikwambie kitu kimoja. Leo watu wengi wako makanisa lakini hawatoaki sadaka ya shukrani. Ushakapima wangapi wenye washakatoa sadaka ya shukrani kabla hawajapokea, waweke mkono juu. Kabla hawajapokea. Kanisa yote nzima hakuna. Unatoa unasema ya kwamba nimepokea nyumba nzuri na hujakuwa hata na kiwanja na kibanda mahali utajengea. Unasema nashukuru nimepokea gari. Nimepokea gari na hapo bado haujakuwa. Hata nikwambia mimi kuna wakati mwingine wakati nilipotoka nyumbani vijijini, naambia mtauni, kukakuwa mtu mmoja alikuwa anaenda anatembeza hii kitu wanaweka kwa flash ya kugari, ndio inatoka nini, ndio inapiga muziki. Kwetu tunaita MP2, sijui huku mnaita nini. Ni kitu unachomeka kwa gari ili upige usikilize nyimbo. Ha? USB, yeah. USB. USB. Yeah, Mungu akubariki sana. Huyo mama akaniambia sema mtumishi. Akaniambia niko na ushisha USB. Niko na ushisha. Nikamwambia mimi USB ndio nini? Kwanza sifahamu ni nini. Sijui ni kitu gani na kinalifanyaka kazi gani. Akaniambia hii ni ya kulisha kwenye gari. Nikamwambia sasa ya kulisha kwenye gari, mimi nina gari. Na boda boda sina. Na hii inaitwa kitu, inaitwa kama nini?
Inabidi nishukuru. Kwa imani nikauza wizi. Wizi nikauza. Kamwambia pesa ngapi? Akanipa. Akaniambia hii pesa. Nikamupa, nikamwambia hii pesa nakupa lakini sijui. Nikaenda nayo kwenye room kwangu nyumbani. Nikaweka, nikamwambia sasa, nikamupa, nikampatia, nikamuuliza mke wangu, wameniuzishia Wizbi, lakini sijui ni kitu gani. Wizbi itafanya nini? Kamtadirisha haiko kudirisha. Akaniuliza labda hiyo inadilishwa kwenye radio ya nyumbani. Nikamwambia haina nafasi ya radio. Wameniambia ni ya gari. Sasa ya gari mimi siyakuwa hata na ndoto ya kununua gari. Sasa hiki kitu nitakitosha wapi? Haleluya. Haleluya. Sasa huyo wakati huyo baba nikanunua nikaweka kwenye room. Nikaweka kwenye room nikaacha nikasahau. Mwaka uliopita, mwaka wa pili nikanunua bodaboda. Bodaboda hapo ninaanza kujifunza. Na mimi naanza kujifunza bodaboda. Wakaniweka naanza kujifunza bodaboda. Bodaboda siku moja nikaanguka. Nikakuwa na nani huku na kidonda. Nikaja hospitalini wakanitunza. Kasema siachi, lazima na mimi nijue bodaboda. Kaanza bodaboda. Bodaboda, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema sasa hii bodaboda ndio italilisha Wizbi. Ile Wizbi iko tu mnyumba. Inachoka tu. Sikuwa najiuliza ni siku gani nitanunua gari mie? Hii gari itatoka wapi? Haleluya. Nikakaa. Nikatulia nyumbani. Kukakuja mtu mmoja. Hapo naanza kuendelea na maisha polepole. Wizbi iko naenda naleta bwana na mimi inaniambia inabidi na mimi nitumike tu. Sitabakia kwenye nyumba, sina kazi, inabidi nitafute na mimi kazi. Haleluya. Haleluya. Sasa wiki pili, siku moja mtu mmoja akaja akaniambia mchungaji, akaniambia pastor, nina gari mimi naona ya kwamba unaweza kununua gari. Lakini niko na gari niko nauzisha. Nikamwambia hiyo gari nitatosha pesa wapi? Akaniambia utakuwa unanilipa kidogo kidogo. Haleluya. Haleluya. Utakuwa unanilipa kidogo kidogo. Kamwambia akaenda niletea gari yenye kuchoka. Kuchoka sana. Lakini nikasema basi hata kama inachoka, kwa maana amenikubali kwa namlipa polepole. Nikachukua mzigo. Nikakuja nayo nyumbani. Hapa na kodi dereva wa kunitembeza. Nikafika nyumbani nikasema kitu chenye nilisema, mwanamke nipe ile wizi. Nipe. Haleluya! Nikamwambia nipe wizi. Akanipa wizi. Wizi kuweka kwenye gari hailii. Nikasema hii gari imekufa au wizi imekufa, imekufia kwa nyumba. Hii imekufia kwa room hii. Nikasema ni ajabu hii. Haleluya. Haleluya. Lakini nikasema hivi nimeuza gari. Nikamuuliza huyo bwana, bwana nitengenezee wizi yangu ilie hapa. Akafanya yote yote kashindikana. Akasema hii wizi imekufa au gari njia ya kulilisha wizi imekufa. Basi nikaachana na hiyo, nikatembeza na hiyo gari bila wizi. Siku moja kukakuja mtu mmoja akaniambia, pastor, hii gari haikustahili tena kutembeza wewe. Hii haikustahili, hii imechoka. Mimi nitakusaidia pesa ununue gari nzuri ya kutembelea, ikuwe nzuri kabisa, lakini hiyo pesa wewe utailipa jinsi upendavyo. Haleluya. Wizi biko nafanya kazi. Haleluya. Haleluya. Sasa siku moja napita pale, huyo bwana akanipa pesa, nikaenda ngambo ya huko kwetu, tuko karibuni na Mjungura. Nikaenda ngambo ya Mjungura nikaleta gari nyipya, nikaweka kwenye Wizbi. Hiyo Wizbi nikaenda nayo huko, nikapima Wizbi kali ya nikasema Wizbi nafanya kazi.
Haleluya! Mafanikio yako yako. Mafanikio yako yako. Yako Mungu yuko anaiweka, lakini chenye kinakuzuia ni jiwe. Yesu akasema ninakushukuru kwa maana walisikia. Kwa maana nini? Wafanye nini? Walisikia. Na Lazaro akasema na tesi na watu hawa. Hata nikwambie, Baba hawezi kukubariki kama maadui hawajaona kubarikiwa kwako. Haleluya. Baba inabidi akubariki, maadui washangae, wale ambao wanakufunga, wale ambao hawapendi uendelee, Baba yuko anapenda kubariki na waone kwa macho yao. Takapotembelea gari, takapojenga nyumba nzuri, wakuwe wanaona mbona tulimfunga hata jenga nyumba huyu, ni jiwe limeondolewa, baraka zangu zitaonekana kabla jiwe halijatoka. Ndio maana baraka ingali wanaikala. Mwambie mwenzenu.